From the book of Isaiah. I will read from verse 1. Then I'll go and read verse 22. Praise God. Verse 1 says, "Arise and shine, for the light has come, and the glory of the Lord is risen upon you." Aya, chapter number 22. It says, "A little one shall become a thousand, and small one a strong nation. I, the Lord, will hasten it in his time." Praise God. Tarudia Kiswahili. Nasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. 22 inasema, mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Bwana Yesu asifiwe. Nuru yako inamaanisha kwa praise God. Nuru yako imekuja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nuru ni kitu kama nyota. Praise God. Nuru yako imekuja. Kama kuna kitu yako ilikuwa imepotea, kama ulikuwa na kipaji kilikuwa kimepotea, Bwana anasema amekurejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekurejeshea, kipaji chako kimerudi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa na kipaji cha uimbaji, kama ulikuwa na kipaji cha uombezi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakurejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Kienda chapter number 22. A little one shall become a thousand and a small one a strong nation. Praise God. It doesn't matter what people talk about you. It doesn't matter what people talk about your family. One day, your family will grow. People will respect you. People will respect your family. Praise God. It doesn't matter what people talk about your family. One day, your family will be respected, will be honored. Praise God. Praise God, youth. It's you. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndiye utafanya uamuzi. Uamuzi huo utafanya kwa kulingana na mienendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi huo utafanya kulingana na matendo yako. Ukiwa unaenenda kwa njia zisizostahili, hakuna jinsi utataka Mungu akuonekanie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifuata njia za Mwenyezi Mungu, ukienenda kwa njia za Mwenyezi Mungu, unatenda yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Unaacha mambo yote ya dunia, unamrudia Mwenyezi Mungu. Praise God. Unajifunza kunyenyekea. Haijalishi umepitia matatizo gani. Haijalishi umepitia shida gani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutoa chini, atakuinua. Bora ukuwa unafuata njia zake, unafuata amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo niko hapa kukuambia ni wewe tu ndiye Mungu anaangalia ili aweze kuinua familia yako. Ni wewe tu ndiye Mungu anaangalia ili aweze kubadilisha boma yenu. Haijalishi wanaongea aje kuwahusu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wanaongea aje kuhusu wazazi wako. Praise God. Wazazi wako wanajinyima ili wewe upate kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe inatakiwa ufanye maamuzi. Praise God. Fanya maamuzi, amua leo mwenyewe. Na uamuzi ambao unafanya, uhakikishe uamuzi huo unaenda kukujenga, unaenda kujenga familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia pengine uko na marafiki, marafiki wanakupeleka kwa njia isiyostahili. Wachana nao. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta mtu ambaye anaweza kukusaidia. Tafuta ushauri kwa watu wakubwa, watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Ambao watakwambia ufanye hii, ufuate hii, ufuate hii. Praise God.
Ukianza kutafuta ushauri kwa wale marafiki wako ambao wamepotea, hakuna kile ambacho watakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Au watakuwa tu wanakuhimiza ufanye kile ambacho wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na kijana yote ambaye anatumia dawa za kulevya, pia utaanza kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna venye utakuwa unasikiza neno la Mungu, unafuata neno la Mungu, unatembea na mtu huko nje mwenye anafanya matendo mabaya, utake kuniambia hautaanza kuingia kwa kile kikundi. Bwana Yesu asifiwe. Pengine wale ni wawili, wewe ni mmoja. Praise God. Lakini unapoona unakaa nao, unajaribu kuwahimiza wamrejee Mungu, wakikataa, wewe wachana nao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wachana nao, tafuta marafiki ambao watakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Juu ukiangalia Mungu anaangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuangalia wewe kuweza kuinua familia yenu. Praise God. Wengine wetu sisi ni first born hapa. Praise God. Wengine wetu tumezaliwa vijana kwa boma zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ndio unaangaliwa. Praise God. Wewe ndio unaangaliwa. Haijalishi hauna pesa. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtegemea Mungu kwa kila jambo, Mungu atakuinua na atakuweka katika viwango vingine. Praise God. Itafikia kwa kile kiwango ambacho wataanza kusema wewe umeingia kwa Illuminati. Wataanza kusema wewe kuna vitu unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe nao unajua ndani ya moyo wako, unamjua yule ambaye unamtumikia. Unajua yule Mungu ambaye unamtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Unawacha waongee. Siku ile watakuja kugundua anafanya mambo, wanaongea mambo yasiyofaa juu yako, wenyewe wataanza kuaibika. Bwana Yesu asifiwe. Wenyewe wataanza kuona aibu. Kwa kuwa Mungu atakulinda. Mungu atakulinda kutoka kwa maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakulinda kutoka kwa wale wanaokuwazia mabaya. Jambo ambalo wewe unastahili tu kufanya ni kumkubali yeye kuwa mwokozi wa maisha yako. Praise God. Ni kumkubali Mungu kuwa mwokozi wa maisha yako, kumtumikia, kufuata amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama vijana wakati huu, vijana wengi wanaangamia sana. Vijana wengi wamejiingiza kwa mambo ya kidunia, hawafuati neno la Mungu, wamesahau njia za Mwenyezi Mungu. Lakini wewe ambaye uko hapa siku ya leo, nimekuja kukuambia mrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumaini Bwana. Haijalishi unapitia nini, Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtegemee Bwana kwa kila jambo na Bwana atazidi kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hayo machache muweze kubarikiwa.